Hujambo na karibu kwenye chaneli yetu ambayo tumekuwa tunakupatia taarifa mbalimbali zikiwemo habari za kimataifa, haswa mataifa yenye mzozo kama Ukraine, Urusi na mataifa mengine, lakini pia taarifa za michezo. Sasa habari ambayo imetufikia hivi sasa ni kuhusu mahusiano ya Moscow na Magharibi ambayo hayatarudi kama ilivyokuwa kipindi cha awali. Uhusiano wa Moscow na nchi za Magharibi hautarejea kama ulivyokuwa kabla ya 2014. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ameyasema hayo. Mtazamo wa nchi sasa unafanya kazi katika kujenga ulimwengu wa nchi nyingi pamoja na mataifa ya Asia, Amerika Kusini na Afrika, alisema. Baada ya kuanzishwa kwa operesheni ya kijeshi nchini Ukraine, Marekani na mataifa mengine ya NATO na Umoja wa Ulaya yalizidisha kwa kiasi kikubwa vita vya mseto dhidi ya Urusi ambavyo vilianza mwaka 2014, Lavrov alisema katika mahojiano na Lenta siku ya Jumatano. Hatua kali za nchi zisizo rafiki zinaleta tishio kwa Urusi, aliendelea akimaanisha vikwazo vya kiuchumi ambavyo havijawahi kutekelezwa dhidi ya Moscow na Magharibi na msaada mkubwa wa kijeshi uliotolewa kwa Kiev na Amerika na washirika wake. Serikali ya Urusi itatetea haki yetu ya maendeleo huru na kwa njia zote zinazopatikana, waziri wa mambo ya nje aliongeza. Mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alisema ni dhahiri kwamba hakutakuwa na kurudi kwa uhusiano wa zamani na nchi zisizo na urafiki kwa kuzingatia kile Washington na Brussels zimekuwa zikifanya tangu Februari 2022. Ikiwa wataalamu hafla wataamua kuacha kozi yao ya kupinga Ukirusi, basi tutaangalia kile wanachozungumzia na kuamua juu ya mstari zaidi wa hatua kulingana na maslahi yetu wenyewe. Lavrov alibainisha kuwa nchi zinazoitwa Global East na Kusini, ambazo ni asilimia 85 ya watu wote duniani, zimekataa kujiunga na vikwazo vya Magharibi dhidi ya Urusi na badala yake zilionyesha nia ya kuzidisha ushirikiano na Moscow katika maeneo mbalimbali. Alisema viongozi wa Urusi walikuwa na ufahamu wazi kwamba kuimarishwa kwa ulimwengu wa nchi nyingi ni ukweli, lakini sio matakwa ya mtu. Ndiyo maana nchi hiyo inafanya kazi kwa karibu na BRICS, shirika la ushirikiano la Shanghai, SCO na mashirika mengine ya kimataifa kuunganisha mataifa yasiyo ya Magharibi. Dhana inayosasisishwa ya sera ya mambo ya nje iliyochapishwa Machi hii inasema kwamba dhamira ya ustaarabu ya Urusi kama mamlaka kuu ya ulimwengu ina jukumu la kusawazisha katika masuala ya kimataifa. Marekani na washirika wake wanalenga Urusi na China kwa sababu ya uhusiano wao mkubwa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema akinukuu taarifa ya mwisho wa mkutano wa kilele wa NATO wa wiki hii nchini Lithuania. Waraka wa NATO ulisema kuongezeka kwa ushirikiano wa kimkakati kati ya China na Urusi na majaribio yao ya kuimarisha pande zote za kuvunja utaratibu wa kimataifa unaozingatia sheria ni kinyume na maadili na maslahi yetu. Akitoa maoni yake siku ya Alhamis wakati wa safari ya kwenda Indonesia, Lavrov alisema kwamba inavyoonekana haturuhusiwi hata sasa kuwa na uhusiano na Uchina na ndivyo wanavyotaka. Mwanadiplomasia huyo alibaini kuwa hapo awali Amerika ilijiwekea kikomo kwa kurejelea Urusi na Uchina kama wapinzani wake.